Lakini kuna utofauti wa vipawa. Roho amedistribute vipawa ndani ya kila mmoja. So katika huyo Roho kuna vipawa ndani yake. Ndani ya Roho tuliyempokea ambaye anaitwa Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, Roho wa milele, Roho Mtakatifu, ni Roho yule yule tuliyepokea wakati tuliamini Injili. Ndani ya huyo Roho tuliyempokea ndani yetu, ndani yake kuna vipawa. Haleluya. Ndani yake kuna vipawa, ama kuna vipawa ndani yake. Hivyo mwili mmoja ni roho mmoja. Mwili mmoja ni roho mmoja. Mwili mmoja ni roho mmoja. Sasa kushiriki roho yake. Sasa kushiriki mwili na damu yake. Hebu nisomee 1 Corinthians chapter 10 verse 16.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 16. Sema kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo?
Sio ushirika wa damu ya Kristo.
Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo?
Imeisha. Sasa kushiriki mwili na damu yake inamaanisha kushiriki roho yake. Inamaanisha kushiriki roho yake. Tukishashiriki roho yake, yani baada ya kushiriki roho yake sasa, baada ya kushiriki roho yake sasa, tunashiriki tofauti ya vipawa katika roho huyo mmoja. Baada ya kuwa tumeshiriki roho yake, sasa tunashiriki utofauti ama tofauti ya vipawa ndani ya huyo roho tuliyeshiriki. Kushiriki mwili na damu yake ina maana ni kushiriki roho yake. Tukishashiriki roho yake, tunashiriki tofauti ya vipawa katika roho huyo mmoja. Katika roho huyo mmoja. Ndio Paul ama ndio Paulo anasema roho mmoja, kwamba tumebatizwa katika roho moja. Ndio Paulo, unasikia Paulo anasema tulibatizwa katika roho moja. Tulibatizwa katika roho moja. Hivyo tunaweza tukasema hivi, kushiriki roho yake ambayo tumeiona 1 Corinthians chapter 10 verse 16 ina maana ya kushiriki tofauti ya vipawa katika roho huyo mmoja. Ina maana ya kushiriki vipawa ama tofauti ya vipawa katika roho huyo mmoja. Ndio sababu anatumia one spirit. One, tulipatizwa in one spirit. So kila mwamini ana tofauti ya vipawa. Ana neno la hekima, ana neno la maarifa, anakunena kwa lugha, anakufasiri lugha, kuna mambo ya miujiza na yote, vipawa vyote tisa tumeshiriki. Tofauti ya vipawa vyote viko ndani ya kila mwamini. Haleluya. Roho ni yule mmoja. Akishaingia ndani ya mtu, anadistribute hizo vipawa zote. So kila mwamini ana vipawa vyote. Hajapungukiwa hata kimoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii wewe kama unaambiwa njoo ukuse koti langu upokee roho upokee roho unabii ama sio, upokee nini? Kipawa cha unabii ama what and what. Wewe tabeliwa mwenyewe, lakini kumbuka kwamba unazo ndani, una vipawa vyote ndani yako. Haleluya. 1 Corinthians chapter 12 verse 13, soma tena. 1 Corinthians chapter 12 verse 13.
Mstari wa 13. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa
Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili.
kuwa mwili mmoja.
So tulisamishwa ndani ya Kristo ili tuwe mwili mmoja.
So sisi wote tuliamini Injili, tumeketishwa, tumewekwa, tumechukuliwa toka mautini, tukaingishwa ndani ya Kristo. Haleluya. Tumetolewa mautini, tumeingishwa ndani ya Kristo. Sisi zote sasa tumekuwa mwili mmoja. Na kama tumekuwa, sijui nitaleta picha gani. Yaani hapa kuna waamini tofauti tofauti. Sisi wote tuliamini tulioko hapa. Huyu, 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 huyu na mwingine. Tulipoamini Injili, kufumba na kufumbua, tulichukuliwa toka mautini tukaingishwa uzimani. Tulichukuliwa kutoka mautini tukaingishwa ndani ya Kristo. Maana humo ndio kuna uzima. Haleluya. Sasa sisi sote tumo ndani ya nani? Ya Kristo, kama mwili wa Kristo ama kama mwili mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikimtukana muamini mwenzangu nafanyaje? Ha? Unajitukana. Si kama mnanielewa? Sitakaro naelewa. Sisi wote tulioko hapa tulipoamini Injili tulichukuliwa tukabatizwa ndani ya Kristo ili tukue wa Kristo. So ndani ya Kristo sisi sote tumekuwa, Biblia inasema tumekuwa mwili mmoja. So nikimsengenya muamini mwenzangu, ninajisengenya mimi mwenyewe. Tuko pamoja? Nikikupoint wewe, ninajipoint mimi. Tuko pamoja? So nahitaji kumuona mwenzangu ambaye ni muamini kama mwili wangu mwenyewe. Tuko pamoja? Hello. Aya. So anasema verse 13, kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa. So tulinyweshwa roho mmoja. So ule ubatizo maanake tulinyweshwa roho mmoja. Ubatizo tulinyweshwa roho mmoja. Tulikaliwa na roho. Haleluya. So kila mmoja wetu amekunywa damu ya Yesu hapa. Sema nimekunywa damu ya Yesu. Sema nimekunywa damu ya Yesu. Nimekunywa damu, sema kwa sauti, nimekunywa damu ya Yesu. Ya ukisema ukiwa mgonjwa unapona kwa jina la Yesu. Sema nimekunywa damu ya Yesu. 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 Sema tena kwa sauti, watu hawasemi kwa sauti. Sema nimekunywa damu ya Yesu. Nimekunywa damu ya Yesu. Nimekunywa damu ya Yesu. Hebu jinyoshe hivi itembee hata kwenye viungo vyote. Damu ya Yesu itembee kila mahali, itembee kwenye mwili. Kama kuna ugonjwa unatoweka kwa jina la Yesu. Maana damu ya Yesu ni uhai wa Yesu Kristo. Ikiingia ndani ya mwili wako nakwambia inatengeneza kila kitu. Yaani ujue damu ya Yesu ikiingia ndani ya mwili, ikikuta kuna shida, inaondoa hiyo shida hapo mahali parudi in normal position. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna uvimbe na umetambua nimekunywa damu ya Yesu, damu ya Yesu ianza kutembea kila mahali. Yule ambaye nywele yake inakuwa na shida imei vizuri, inamea pale kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ni muujiza. Hallelujah. Huu ni muujiza wa milele. Kama upati watoto unapata kwa jina la Yesu. Kwa sababu umetambua nimekunywa damu ya Yesu, nimekunywa maisha ya Yesu. Na kama nimekunywa maisha ya Yesu inamaanisha kila kitu kinarudi normal position. Hallelujah. Hallelujah. Damu ya Yesu Kristo inanena mema juu yetu siku zote. Once and for all. Hallelujah. Wewe usiishi kisembesembe, usiishi maisha tuni. Unaamuka asubuhi, unajinyosha, unasema nimekunywa damu ya Yesu. Damu ya Yesu nimekunywa. Inatembea kila mahali. Oh my God, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hallelujah. Yes. Badala kuchukua muda nafunika chakula, nafunika kitanda, nafunika barabara, unaitumia visivyo. Jinyoshe. Oh my God. Glory to God. Damu ya Yesu inatembea. Damu ya Yesu inatembea kwenye viungo. Mahali kuna shida kwa mwili wako inakaa sawa. Hebu Matthew, jinyoshe siku moja, damu ya Yesu. Oh my God, glory to God. Hata nikienda kazini wataiona damu ya Yesu.
Nakwambia unafika tu kazini unakutana na barua ya promotion. Haleluya. Maana waoni tena maji wa kawaida, wanaona mtu mwingine tofauti. Haleluya. Kumbuka damu ya Yesu inanena kwa ajili yetu, inanena kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Glory to God. Glory to God. So tuna roho moja, alafu anasema kwamba anazungumzia roho mmoja, anazungumzia ubatizo mmoja. So Paulo ametumia hili neno roho mmoja katika mstari wa 13. Iko wapi nione? Iko wapi? 13. Kwa maana katika roho mmoja sisi wote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa. So neno roho pale amelitumia mara mbili, si ndio? Si ndio? Si ametumia roho ule mmoja mara mbili, si ndio? Kwenye chapter, kwenye verse moja. So ameweka msisitizo na mlengo wa maelezo yake. Anaweka msisitizo na mlengo wa maelezo yake alipotumia mwili mmoja, mstari wa 13, focus yake anazungumzia mwili mmoja. Anaposema mwili mmoja, focus yake anataka azungumzie, yani focus yake iko kwa roho mmoja. Elewa, kwa verse 13 ametumia neno mwili mara moja, lakini neno roho ametumia mara mbili, kuonyesha kwamba focus yake iko kwa roho mmoja. Haleluya. Msisitizo wake uko kwa roho mmoja. Tuko pamoja? Ni kama penye Biblia inasema mtu asipobatizwa ama asipozaliwa. Penye anasema kwa maji na kwa roho. Mtu asipozaliwa kwa maji na, ukiangalia focus ya mwandishi ni roho. Maana ametamka neno maji mara once. Kwingine akafuatisha ni roho, ni roho, ni roho, ni roho. Haleluya. Alikuwa anazungumzia kuhusu roho. Sasa alitumia maji kama lugha symbolic kuweza kuongelea roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory, glory, glory. Glory to God. Siku za Bwana ziko hapa. Nyakati za Bwana, nyakati za uzima na ufufuo ziko katikati yetu. Hizi ni nyakati za Bwana. I see the glory of God. Hallelujah. Naona utukufu wa Bwana ukiwa umefunika jengo hili. Naona utukufu wa Bwana umefunika maeneo haya yote. Umefunika Kawangware. Umefunika Kenya na vitongoji vyote. Hallelujah. I see the glory of God. Naona injili ikipenya. Walioipinga injili naona wakiikubali tena. Hallelujah. Naona watu wakikumbatia injili habari njema ya neema ya Bwana. Glory to God. Glory to Jesus. Wanainuliwa watumishi ambao watabeba kusudi la Bwana. Yanainuka makanisa ambaye yatasema funuo za Kristo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Glory, glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. So, focus yake iko kwa kututazamisha sisi kuhusu roho mmoja. So anaposema kwa roho mmoja tulibatizwa, anasema tulibatizwa katika mwili mmoja. So alikuwa anaeleza, ona, acha nisome vizuri. Anaposema kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Haya maneno kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tumenyweshwa roho mmoja. Oh my God. Ni mambo gani haya Paul anayaongelea hapa? Anapotumia mwili mmoja, anapozungumzia kwamba kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kwa mwili mmoja. Katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kwa mwili mmoja. Hizi terms ana maana ya anaelezea ama alikuwa anaelezea utambulisho wa muamini ama umoja wa muamini pamoja na Kristo.
Alikuwa anazungumzia utambulisho wetu. Tumetambulishwa pamoja na Kristo. Alikuwa anamaanisha umoja wetu pamoja na Kristo, na ni umoja usiotenganishika. Haleluya. Haleluya. So hizi terms, mwili mmoja, roho mmoja, ni anazungumzia hapa utambulisho wetu pamoja na Kristo. Kukaliwa kwa roho. Kukaliwa kwa roho. So katika ufufuo wake, yani Paulo anapozungumzia hizi terms kwamba roho mmoja ama mwili mmoja, Paulo alikuwa anaelezea utambulisho wa mwamini ama umoja wa mwamini pamoja na Kristo katika ufufuo wake. Alikuwa anaelezea utambulisho wetu ama umoja wa mwamini katika ufufuo wa Kristo. Kwa huyo, yaani kwa huo umoja, huo umoja ni roho. Huyo roho ndio mmoja ambaye tunaye pamoja na Kristo. Yaani sisi na Kristo tumeshare one spirit. Roho aliye ndani ya Kristo ni roho wetu. Haleluya. Roho wa Kristo ni roho wetu. Roho wa Mungu ni roho wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Haleluya. Nataka kuanza kufanya, ujue neno ambalo nalipokea linakaa ndani ya moyo wako halina msaada. Neno ambalo baada ya kulipokea unalichukua unaliweka kwenye kinywa chako na kufanya practice ndio linaleta matunda. Haleluya. Chukua neno la Mungu weka kwenye kinywa chako. Ukiamka asubuhi unasema mahali popote ninakanyaga ni uhai wa Bwana ninaachilia. Haleluya. Glory to God. Unasema mwili wangu umezungukwa na damu ya Yesu, umezungukwa na uhai, uzima wa Mungu ndani yake. Yeyote nitakayemgusa leo, maisha yake yanabadilika. Glory to God. Hello. Unataka kufanya miujiza? Eh? Mjue Kristo na baada ya kumjua Kristo umejitambua wewe mwenyewe. Baada ya kujitambua nakwambia tembea kama mwana wa Mungu, tembea kama mwana wa mfalme. Hallelujah. Glory to God. We can create more things. Tunaweza tukaumba big things. Hallelujah. Glory, glory. Hallelujah. Mimi chenye ninaona nyinyi hamkioni. Mungu anafanya mambo makubwa katikati yetu. Glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Waliokudharau watakuheshimu. Waliokudharau watafanya nini? Sema walionidharau watanisalimia kwa heshima tena. Heshima yako iliyopotea inarejea tena kwa jina la Yesu. Kama heshima yako ulipoteza kwa familia, kama heshima ulipoteza.